Tunaambiwa na viongozi wetu twende tukamtafute nani, tukatafute marehemu, sawa eh? Lakini sisi tunakwenda kwa kufuata tu utaratibu wao kwa sababu wameturuhusu. Ila tunasema hivi, tukiwakosa marehemu TANAPA watatuletea, sawa? TANAPA watatuletea.
Ni malalamiko ya wananchi wakazi wa kijiji cha Jangwani wilayani Monduli mkoani Arusha, wake kwa waume, ambao wameonekana wakiwa na mitumbwi ndani ya ziwa Manyara. Mara hii si kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kila siku za uvuvi, bali kwa ajili ya kuwatafuta wenzao wanaodaiwa kuzamishwa ndani ya ziwa hilo na askari wa hifadhi ya ziwa Manyara. Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA pamoja na jeshi la polisi mkoani Arusha tayari limekanusha taarifa hizo likidai vurugu zilizoanzishwa na wananchi hao mnamo Mei 22 mwaka 2023 wakipinga kukamatwa kwa wenzao walioingia ndani ya hifadhi zilipelekea kifo cha mtu mmoja na majeruhi 7. Lakini mpaka sasa tayari idadi ya vifo vimefikia 2, huku wavuvi wa kijiji cha Jangwani wakisisitiza wenzao wengine wawili walizamishwa na askari wa hifadhi ndani ya ziwa hilo pasi na msaada wowote.
Kwa majina naitwa Elias Mpinga, ni mkazi wa kijiji cha Jangwani. Mimi ni mvuvi wa ziwa Manyara. Sisi katika changamoto tunazopitia huku ziwani, katika ziwa Manyara kama wavuvi wadogo wadogo, kwa kweli tunanyanyasika sana kupitia hifadhi ya ziwa Manyara, wakiwepo askari ranger ambao ni walinzi wanaolinda hifadhi ya ziwa Manyara. Hawa mabwana wamekuja kuwa kero kubwa sana kwetu. Kwanza moja, wanatoka nje na mipaka yao, wanatufuata katika mipaka yetu, wanakuja kutugonga na boti kubwa ambazo ni boti fiber zile za mashine, wanakuja kutupandia juu, sisi tuko na boti ndogo. Hatimaye siku ya jana tumepoteza ndugu zetu wawili ndani ya maji, na leo hii sasa tuko tunawatafuta kwenye majira ya leo. Kwa hiyo yani kitu ambacho tunasema sisi, tunamuomba Rais Samia, hii tatizo la migogoro ambayo inaendelea nchini baina ya hifadhi na wananchi, tunaomba kama kuna mabadiliko ya mipaka yoyote ya hifadhi ilifanyika, basi wananchi tujulishwe kwamba hifadhi imeongezwa mwisho hapa, ili tujue tusije tukaingia katika mazingira ya hifadhi. Kwa hiyo tunamuomba sana Samia, tunajua ni mama mwenye huruma na ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaweza kutubeba sisi kama watoto wake wa nchi nzima pasipo kuchagua huyu ni kabila gani, huyu ni dhehebu gani, lakini yeye kwa umoja wetu sisi ni familia yake Rais Samia. Kwa hiyo tungeomba sana Samia aangalie, kwa sababu tumeshapoteza ndugu zetu wanne sasa, wameshakufa wanne. Kwa hiyo tukiangalia na wengine kadha wa kadha ni majeruhi zaidi ya watu 6 wamepigwa risasi. Kwa hiyo sisi tunaomba kwa uchungu mkubwa na kwa unyenyekevu mkubwa kwa Rais Samia, akiwepo pia na makamu wa rais, kilio hiki wakisikie vema, wakifanyie kazi kwa wakati, kwa sababu kama kuna migogoro kwa kweli ya mipaka kama nilivyorudia kusema mwanzo, basi Rais Samia aangalie namna ya kuweza kutujulisha sisi wananchi kila mahali popote pale nchini Tanzania kwamba hifadhi imeongeza mipaka, kwa sababu sisi hatuelewi mipaka, tunajua ni ya zamani na hifadhi haijaongeza mipaka. Hata kuuliza viongozi wa wilaya wanakuambia mipaka ni ya zamani.
Mimi naitwa Gazo Godwin, ni mkazi wa Mto Umbu Jangwani, kijiji cha Magomeni. Kwenye ziwa letu la Manyara hatujawahi kuwa na migogoro ya namna kama hii. Mgogoro huu tumeanza sekta mbalimbali kupitia kuhitaji kupata msaada, lakini hatukuweza kupata msaada kwa wakati mpaka imefikia hatua kama ya hivi leo. Leo kilichotokea kwenye maji, boti la maaskari Rangers National Park wameingia kwa siku ya jana, wakawa wamefanya mauaji, tuseme ni mauaji kwa sababu wamegonga boti za wavuvi. Walipogonga boti za wavuvi, wavuvi walidumbukia kwenye maji. Walipodumbukia kwenye maji, basi walikuja wavuvi wengine walikuwa sehemu za karibu kuja kuokoa watu hao. Walivyoweza kuokoa watu hao, ni baadhi waliweza kuokolewa, lakini wawili tuliweza kuwakosa kwenye maji mpaka tarehe ya leo, tarehe 23.
Kwa jina naitwa Vernice Elikana, ni mama ntilie wa forodha hii ya Jangwani. Tuko hapa kuwatafuta wenzetu, wavuvi wenzetu wawili walioshambuliwa na maaskari ndani ya maji kuanzia jana asubuhi mpaka saizi tumetoka huko, hamna mwafaka wowote uliopatikana, wala hiyo miili bado haijapatikana.
Wanaweza kwenda maji marefu wakavua, na ni wake wa wavuvi hawa mnawaona.
Wito wetu kwa serikali, tunaomba serikali ije tusaidie kwa sababu hili jambo limekuwa ni la siku nyingi. Vijana wameshambuliwa kwa muda mrefu mpaka leo mauaji yametokea. Hili swala ni la siku nyingi sana. Serikali tunaiomba ije na vyombo vya usalama kwa ajili ya kutusaidia kupata miili ya ndugu zetu walioko kwenye maji mpaka muda huu.
Hadi kufikia sasa watu 12 wanashikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na vurugu hizo ili kuweza kupata taarifa zaidi. Lakini ambacho nataka kuwaeleza hapa, upelelezi unaendelea wa jeshi letu la polisi ili kuweza kuwabaini watu walioshiriki katika vurugu hizo pamoja na kuchunguza madai ya kuwa kuna baadhi ya wavuvi wamezamishwa katika maji. Uchunguzi ukibainika ukweli na kupatikana, wahusika watakaokuwa wamefanya kitendo hicho watachukuliwa hatua, ikiwa ni pamoja na kushtakiwa mahakamani.